Ni ripoti ya Ayo TV kutokea hapa Salenda, Dar es Salaam, ambapo kuna jamaa ameibuka maeneo haya akiwa amebeba nyoka chatu mkubwa sana. Tukasema tuweze kufika, tuweze kujua kwa nini jamaa ameibuka na chatu katika mazingira ambayo si ya kawaida na watu hawajategemea kumuona. So nafanya naye mahojiano kufahamu ametoka wapi na nini kimemleta mpaka yeye kuja na chatu hapa maeneo ya Salenda. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, niko na Mudi TZA. Mambo vipi sasa?
Bana fresh mkuu.
Naam. Unaitwa nani kwa majina yako yote?
Kwa jina mimi naitwa Koka Star, mimi ni msanii wa nyimbo za asili kutokea Tanga, wilaya ya Handeni. Handeni Muyaho.
Sasa Tanga wanasema Tanga mahaba. Haya masuala ya nyoka nyoka vipi haya?
Mimi ni msanii wa ngoma za asili. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako nyoka hakuna. Umeona bana, na sisi tunaishi kupitia kama jinsi ambavyo ulivyoweza kuona. Hii hata isikutie shida wala isikutie wasiwasi yani. Sasa hivi kuna kitu kinachoitwa Royal Tour ya mama. Umeona bana, kwa hiyo sasa hivi tunatamba sana katika swala zima la kutangaza utalii kupitia nyoka.
Nyoka. Kwa hiyo wewe umeanza kucheza na nyoka kwa muda gani sasa hivi?
Mimi ni muda mwingi sana takriban.
Miaka 5.
Mimi ni muda mwingi tokea nilivyoanza sanaa ya ngoma za asili, sasa hivi nafika kama miaka 10 hivi. Umeona bana, kwa hiyo huyu mdudu nipo naye, sio huyu tu, wako wengi wengi tu. Tunawatumia katika shughuli mbalimbali hususa katika swala zima la kiutamaduni.
Okay. Mbali na nyoka, wadudu gani wengine ambao wewe unao?
Mimi na nyoka ndo napenda sana kucheza nao, lakini vile vile katika kundi langu wako vijana wanafanya michezo mingi magic, unaona bana, sio acrobatic, yani sarakasi, vitu kama hivyo, vitu vingi sana yani.
Okay. Na nyoka unao wangapi?
Kwa sasa hivi nyoka wamebakia watatu.
Watatu.
Kuna huyu bado ambaye huyu bado kama jinsi ambavyo unaweza kumuona huyu bado mbichi kabisa. Unaona bana, katoka polini, hana muda mwingi sana, ndio maana amekuwa kama ile style fulani vya ukali ukali. Mimi naenda naye yani hivyo kindamva ndamva, hivyo kibishi ubishi yani.
Okay. Kwa hiyo huyu bado ndio mmemtoa porini.
Bado yuko mkali mkali, ametoka polini.
Kichwa kiangalie kule.
Haina shida mkuu.
Kichwa. Kwa hiyo okay, na nimeona umeibuka hapa maeneo ya barabara hii ya Salenda. Labda nini sana sana kimekufanya wewe uibuke na nyoka maeneo haya?
Kwanza sasa hivi tukio kubwa ambalo limeanza kutanda mjini ni swala zima la tamasha kubwa la Mtanzania ambalo linahusisha ngoma za asili, unaona, pamoja na mziki wa asili ambayo hilo halijawahi kutokea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tumeanza kulitangaza hilo tamasha, ambao tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea la Mtanzania la ngoma za asili na mziki wa asili ambalo linaanza litafanyika katika uwanja wa Temeke kule Benjamin Mkapa, lakini litaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, ambalo kilele chake litafanyikia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Posta kule.
Kabla sijarudi kwenye nyoka ambaye umemshika, huyu ni chatu. Kabla sijarudi kwenye chatu ambaye umemshika, labda kwenye tamasha mtu akija ategemee kuona nini na nini na nini na nini?
Sisi tumejipanga kiukweli. Narudia tena, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais alivyotengeneza filamu ya Royal kutangaza utalii. Kwa sasa hivi sisi tunatembea kifua mbele. Siku hiyo bana, mimi nasema kila Mtanzania aje aone maajabu. Unaona bana, tuna nyoka wakubwa, tukiachana nao tuna nyoka wakubwa sana. Vile vile, lakini vile vile hata mimi mtoto wangu anaitwa Kole anacheza sana na hii na hao wadudu hao. Unaona bana, kwa siku hiyo naye atakuwepo. Mimi nasema kila Mtanzania afike siku hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, au sio bana, Temeke TMK wenyewe wanasema afike aone maajabu. Unaona, kiingilio ni bure. Ni bure, lakini vile vile ataona acrobatic, ataona ngoma tofauti tofauti za makabila mbalimbali. Umeona bana mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nasema Mtanzania yote asogee uwanjani aone burudani. Sikio ni siku ya burudani, kwa sababu tamasha lenyewe ni kubwa, hajawahi kutokea Tanzania.
Okay, turudi kwenye nyoka. Huwa unamlisha nini? Unawalisha nini nyoka?
Huyu chatu anakula sana kuku, anakula kuku sana sana huyu kuku. Kuku ndo chakula chake kikubwa sana. Umeona bana, kwa hiyo kimwachia kuku katika banda lake, anammeza kama jinsi ilivyo, unamwachia ndani ya siku kadhaa, basi akishakuwa katika hali ya kawaida kama hivi, basi tunaingia naye katika michezo.
Kwa kuwahudumia hao inakugharimu kiasi gani kwa siku?
Huyu anakosti, huyu hali huyu hawali kwa siku hawa.
Yaani kwa siku unatumia shilingi ngapi? Sio huyu peke yake ambao una wewe.
Kwa wiki ni mara moja au mara mbili, inategemea. Chakula chao sana sana natumiaga mimi ni kuku, ni unga, vitu kama hivyo, wakati mwingine panya, unaona bana, vitu kama hivyo yani.
Na unakaa nao ndani.
Huyu kuna ndani nakaa naye. Naweza nikasema ndani kwa sababu nipo katika nyumba yangu, kuna sehemu rasmi ambayo tumeweka wadudu hawa kwa sababu ya harakati hizi.
Okay. Na umeniambia mwanao pia anachezea nyoka na watu wakija kwenye tamasha watamuona. Mtoto wako ana umri wa miaka mingapi?
Mtoto wangu mimi Kole ana umri wa miaka kama miaka 8 hivi.
Mtoto miaka 8 anachezea nyoka?
Anachezea nyoka kwa sababu si anaona tupo nao, muda mwingi tupo nao. Kwa hiyo hana uoga na huu mdudu kumchezea, kufanya vyovyote vile hana uoga nao. Yaani kitu cha kawaida.
Haujawahi kuwaza itakuwaje siku labda huyu akakugeuka huyu?
Huyu anazingua, yani huyu sometime anazingua, sometime na yeye huyu unajua ni mnyama. Unaona bana, kwa hana guarantee utakavyoenda vibaya na yeye siku kwa siku naye anakuzingua. Lakini kama ajali yani kawaida, kama wewe labda kama umebeba kamera siku moja umedondosha, yani inakuwa kama bahati mbaya.
Ajali kazini.
Ajali kazini tu.
Kwa hata siku moja ikitokea mwanao akimezwa ni ajali kazini.
Hatuweza kummeza, kwa hivyo labda ajaribu kumgonga, lakini mimi nachukulia ajali kazini kitu kama hicho. Lakini tuko makini sana katika swala zima la kumtunza huyu mdudu, kwa sababu kama sasa hivi kwetu amekuwa kama kivutio kwa sisi wa ngoma za asili yani.
Kwa hiyo kwenye tamasha atakuwepo huyu au atakuwepo wakubwa zaidi?
Katika tamasha mimi nataka niwaahidi wa Tanzania, hawa huyu ni mdogo, yuko mkubwa zaidi ya huyu. Unaona bana, naye siku hiyo atakuwepo. Na katika kucheza na nyoka nitakuwepo niko mimi, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Miss Kusa, umeona bana, Sharif Kusa. Kwa hiyo timu ndio ambayo tutakaweza kumiliki swala zima la jukwaa katika swala zima katika uchezaji wa nyoka. Na tuna nyoka ambao wengine ni wakali, ambao ni wabichi kabisa kabisa, ikiwemo pamoja na huyu mheshimiwa kama jinsi ambavyo unaweza kumuona hivi. Unaona bana?
Mambo hayo, mambo hayo jamaa anamfungua nyoka. Ehe. Ehe, nyoka kweli mtata huyu. Ehe. Haya. Haongei, hamna mlio ambao anautoa kuonesha hapa amekasirika au hapa yuko sawa.
Huyu anazingua, yani anazingua, unaona bana?
Fwa ndo mlio wake.
Huyu anazingua. Sema hapo kwa sababu tuko sehemu ya watu wengi, huwezi kusema unamwachia.
Unaona hatari. Uoga unaogopaga watu au ni kwamba unaogopa usalama wa watu?
Yani kiusalama, unajua kuna wengine wanakuwa wanaogopaga hawa wadudu sana. Umeona bana, kwa kiusalama huwezi kusema unamwachia.
Basi mimi niseme asante sana bana.
Sawa sawa. Mimi nashukuru na waahidi wa Tanzania siku hiyo katika tamasha la utamaduni wahudhurie kwa wingi Temeke. Umeona bana, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiingilio ni bure. Narudia tena, kilele chake kitafanyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 7. Unaona bana, katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo kilele chake, tamasha hilo litaishia hapo. Lakini vile vile sisi wasanii tunashukuru Wizara ya Utamaduni na Michezo, tunaishukuru sana Wizara ya Utamaduni na Michezo, tunaishukuru kwa kuandaa kitu kama hichi, kwa sababu wasanii wa ngoma za asili sisi tunatamba Ulaya tuko, unaona kibongobongo hatutambi, lakini tunataka tuwahakikishia Watanzania, tuwaahidi kwamba siku hiyo patakuwa kila, yani heshima itaanzia hapo. Unaona bana, heshima itaanzia hapo. Kwa sisi tunawaalika washabiki wafike, kiingilio ni bure, watu wafike wengi sana, waje waangalie maajabu. Kwamba tukienda Ulaya sasa tuende kutembea, tunakwenda kufanya kazi. Watu sikio naomba wafike kwa wingi sana. Lakini vile vile shukrani na pongezi ziende kwa Waziri Mchengerwa kuliandaa hili tamasha kubwa akishirikiana na wenzake, sisi tunamshukuru. Lakini vile vile tunamshukuru mama kwa Royal Tour. Unaona bana, hii imetufungulia sisi njia. Sasa hivi kila tunapopita Royal Tour, Royal Tour, kwa hiyo sisi tunasema tunamshukuru sana, aendelee kutupambania sisi wasanii. Lakini nasema siku hiyo ambayo atakuanzia tarehe 1 watu wahudhurie katika uwanja wa Benjamin Mkapa TMK Temeke.